Hamisa Mobetto leo hii bwana ameamua kufunguka kuhusiana na swala zima la mtoto wake Dylan kuweza kuongelewa vibaya. Kiukweli kwa upande wake limeweza kumkera sana, na hii ni baada ya bwana mkubwa Millardayo kuweza kuposti kuhusiana na swala zima la DNA katika sekta nzima ya masuala ya kiudaktari. Sasa tuliweza kuona comment ya Diamondplatnumz iliweza kudondoshwa katika ukurasa katika peji ya bwana mkubwa Millardayo baada ya kuweza kusema kwamba sasa hivi vipimo vya DNA vinafikia 100,000 mpaka milioni 1. Sasa kitu ambacho alichoweza kukisema bwana mkubwa huyu ambaye ni Diamondplatnumz, tatizo majibu. Sasa hili jibu ambalo aliloweza kulicomment bwana mkubwa Diamondplatnumz limeweza kuzua gumzo sana mitandaoni na wengi wameweza kulizungumzia kuwa anaweza mtoto akawa sio wako, lakini kulinda brandi au kulinda heshima, kumlinda mtoto pia inakulazimu wewe madaktari kuweza kufunguka kuwa mtoto ni wako. Sasa leo hii bwana Hamisa Mobetto kutokana na ile kauli ambayo aliweza kuifunguka bwana mkubwa Diamondplatnumz kuwa tatizo ni majibu, ameamua kusema tu kwamba ukweli wote anaufahamu. Sijajua ni kitu gani ambacho kinachomfanya aendelee kucomment ujinga huko mitandaoni wakati ukweli wote anafahamu. Tulifanya vipimo karibia mara tatu Tanzania pamoja na nje ya nchi, majibu yalikuja yale yale na hatukuweza kujitumilizia sisi, bali tuliweza kuwatumilizia watu tofauti tofauti, ili mradi watu wasijue kama ni sisi ambao tunafanya DNA hiyo. Na kubwa zaidi ni yeye kuweza kukubaliana na hili swala na akisema kwamba nafikiri hakutakuwa na romance zozote kuhusiana na swala zima la huyu mtoto na nitamjali kama watoto wangu wengineo. Lakini pia mbona hazungumzii kuhusiana na swala zima kuwa Dylan huwa kila weekend anaenda kwa baba yake? Ni vile tu hawapati picha, hawapati picha wala kuonesha ushahidi wowote, lakini uhalisia uliopo ni Dylan kuweza kumtembelea bibi yake na baba yake kila baada ya weekend. Kiukweli yeye kama anatafuta kiki mitandaoni, basi endelee kutafuta ile uhalisia kwamba mtoto wangu Dylan ndio baba mzazi wa Diamondplatnumz. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinachoendelea huko mitandaoni, na kiukweli hili swala ambalo aliloweza kulisema bwana mkubwa huyu Diamondplatnumz limeweza kuniumiza sana. Ananijengea picha gani kwa watu na anamjengea mtoto wake mazingira gani kwa watu? Kiukweli inaumiza na inachosha, kwa sababu mtoto Dylan alikuja kuniuliza mbona tena naona Instagram kuna mambo ambayo yanaendelea nikiunganishwa na mimi. Kiukweli mama, hichi kitu sio kizuri, ongea na baba, sijapendezewa nacho. Sasa baada ya kauli hiyo ya huyu mtoto, mama huyu ndipo alipoweza kupata hasira na kuweza kuamua kufunguka kuhusiana na hicho kitu ambacho kinachoenea, na ametuahidi kwamba ipo siku atakuja kusema ukweli wote ambao unaoendelea sasa hivi huko mitandaoni. Lakini za chini chini inasemekana bwana mkubwa Diamondplatnumz tayari ameshaweza kumjengea nyumba Dylan ambaye yeye anasema kuwa si mtoto wake. Sasa kama sio kweli mtoto wake, ni kwa nini aweze kumjengea nyumba? Sasa hichi kitu bwana kimeweza kuzua mjadala mkubwa sana huko mitandaoni, na moja kwa moja watu wameweza kufunguka maoni yao tofauti tofauti. E bwana, mambo ni mengi sana katika familia hii ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, ila nikusii tu kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi ufanye kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kulike. Sina la ziada kwa upande huu, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye, tukutane next time.